Tuchange mwa ete follows. Unifollow na mimi nitakufollow uniba sawa hii ishie bivyo tina etulilwa lungi.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Ibwana mbo vipi wadau One Day Yes TV Online, yu hapa ni Jero Brand tena kwenye mic, bila kusahau kwenye nyuma kamera director wangu kwei director Usking, bila kusahau family kubwa media One Day Yes. Bwana, ikiwa ni mara kwanza mjia katika screen zetu, fanya kama subscribe na like na comment kwa zaidi. Katika siku leo napiga mastori na mojawapo kati ya punye comedian anaitwa Ngozi Shingo Moja ya unajua Kiswahili, so kila mtu ndo mzefu nacho. Yes, katika siku ya leo napiga naye mastori, ila kuna tetesi fulani ambazo zimezuka mtandaoni, sijui kama ni kweli au ni uongo. Katika siku ya leo tumekuja kumtembelea kwake, kuja kupiga naye mastori kwa kupata tetesi za mkeo kujifungua. Yeah, bwana kaka, mambo vipi?
Apoa.
Unakuaje?
Akwema kabisa.
Hali yako?
Njema kabisa.
Na mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru aliye juu.
Na vipi kuhusiana na masuala ya kazi?
Yapo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi ipo.
Na vipi kwa maana kila baada ya siku unavyokwenda ndio gisi mtu anakwenda na badili majina. Kwa sasa hivi unazoeleka kuitwa kwa jina gani?
Kwa sasa hivi nakwenda kuitwa kwa jina la Baba Joshua.
Baba Joshua.
Baba Joshua, Baba Wenya, Baba Faza.
Wenyewe Baba Joshua.
Kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, tupo na Baba Joshua. Bwana, shingo moja, upande wa pili Baba Joshua. Sijui Baba Joshua utakuwa unatumia kwa masuala ya kazi au
Yawezekana, yawezekana, lakini real kabisa ni kwenye kazi hapo ni Shingo Moya.
shingo moja.
Yeah.
Na vipi kwa kuja kwa taswira ya kazi hapa kwetu, na nimepoa sana, tule shida ni nini?
Shida mazingira yenyewe hayapo vizuri kwa sababu nafikiri jamii nzima inafahamu kwamba kilichotokea kuharibu mazingira hapa kwetu kinafahamika kabisa. Lakini at least tunakwenda vizuri na mazingira.
Kama kitu gani ambacho kimeharibu?
Kitu kimoja baadhi ni kwamba mojawapo ni kulingana na uchaguzi wa nchi ya Tanzania utaka kuleta kidogo usumbufu, ndio maana mitandao yote ikawa imefungwa.
Fungwa ya.
Ikaleta changamoto ya kazi.
Achana na mama, ni mama yule, mama yule.
Mama huyo.
Ya mama, unajua majanga ya mama, mama akikuzaa, mama alikuwa, si unajua tena alikuwa anatuzaa. Alikuwa anatuzaa kwa mara ya pili tena.
Ni hatari.
Unajua mama akiwa ni birthday yake, lazima kuwe changamoto kama namna na hizo, si unajua atakuwa amesahau zama nini, ni mama. Kwa tuachane na mada za mama, tunakuja upande wa pili. Kwanza nikupe ongera.
Asante sana kaka.
Na vipi kwa masuala ya wife na family size, mwanao yani
At least Mungu anasaidia, ni wazima kabisa.
lazima.
Yeah.
Kwa sasa hivi mwanao ni sex gani?
Mwanangu mimi ni wa sex M, yani mwanaume mvulana.
Sex L.
Yeah.
Bwana, bado tupo na shingo moja, ukipenda muite Baba Father. Tupo naye tunapiga piga mastori. Ikiwa ni mara kwanza mjara zetu, fanya kama subscribe na like na comment, utakomenti zaidi ili kuzidi hapo kupata update nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Timiza vigezo ambavyo nilivyokuambia hapo. Huyu hapa ni Jero Brand tena, bila kusahau timu kubwa ya media kutoka One Day Yes TV Online. Yupo director wangu kwa director Usking. Bado tupo naye. Sasa tunakuja kwa masuala ya kazi. Siku ya mwisho kuachia kazi ilikuwa ni lini?
Siku ya mwisho kuachia kazi nahisi ilikuwa Jumamosi, Jumamosi kabisa. Tuliachia kazi kabisa Jumamosi. Sijui ilikuwa ni tariki ngapi. Mambo mengi kichwani. Okay.
Mimi kichwani.
Yeah.
Ya, ndio itakuwa masuala ya uzazi yamekuchanganya kichwani.
Ndiyo kabisa. Yaani kuchanganyikiwa ndugu yangu. Uzazi si mchezo.
Na hivi unategemea mwanao kuwa kama wewe kwa masuala yako ya kazi ya comedian, au yeye kuwa mwimbaji wa kwaya, au kuwa msanii wa masuala ya mwimbo ya bongo hapa kwetu, au kuwa muuni?
Umeuliza vizuri kaka. Mimi mwanangu napendelea awe mtu mashuhuri kwa njia ya huduma ya Mungu.
Ya Mungu.
Sinifuate mimi babake kichaa nimechanganyikiwa. Mimi Mimi gangster.
Gangster.
Kweli niliwahi kutumikia Mungu na hadi sasa hivi namtumikia Mungu, lakini kulingana na maisha yanabadilika muda. Unaona? Ikanibidi kwanza niingie kwenye hizi kazi, niangalie jinsi gani kwenye upande gani dunia imekaa vizuri.
Kwa unamaanisha unafanya kazi kwa ajili ya masuala ya kidunia au unafanya kazi kwa ajili ya pesa?
Kwa sasa mimi nafanya kwa ajili ya pesa na kutengeneza future ya kwangu pia na watu wengine.
Una uhakika kwamba mtu ukiwa na masuala ya comedian umekuwa masuala ya kidunia, unaweza ukawa mwana comedian. Mbona si anafanya comedian na huku anaingia kanisa la TAG? Sijui na wewe kwa upande wako unasemaje? Sijui kwamba nimeasi upande wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kwa masuala hapana, nikiwa ni moja kati ya utafutaji wa pesa. Hali ikiwa ngumu lazima mtu ajitupe kwa mazingira namna hiyo. Pengine ni kipaji ulichopewa na Mungu, kwa nini usingetumikie?
Mimi sijaasi, ila ni kwamba wengi wataniona kwamba nimekwenda kuasi, lakini sijaasi.
Bado hujaasi.
Ya, sijaasi. Ila matendo yenyewe yanaonekana jamaa mshirikina huyu, ameshaachana na Mungu, lakini kumbe bado.
Mbona nakwambia mshirikina ndo mshirikina kwa sababu gani? Mtu akiwa kwenye njia zake za utafutaji wa pesa, hakuna gadaliza kumwambia mtu mwenzako sijui kama ni mshirikina sijui ni namna. Utafutaji wa pesa una njia nyingi sana. Kuna watu ambao wanatoka wanaenda kufanya mauaji ili wapate pesa, na kesho kesho kutwa anakuwa kanisani anasali na anamwamini Mungu, ila tu yeye ni mojawapo kati ya dhambi. Ila Mungu akikupa kipaji, kipaji amekupa kwa ajili ya ufanye kwa ajili ukupate na umridhishe na Mwenyezi Mungu. Kwenye amri kumi za Mwenyezi Mungu nazo zinaongea hivyo. Ila unaweza kuwa unafanya kazi yako ukazingatia siku ya ibada na muda wa ibada, kazi ipo na umeambiwa kutafuta. Mwanadamu hakuja kuwekwa duniani kwa ajili ya ule mama. Maandiko fulani anasema eti kwamba yaani nyinyi nendeni mkajaze dunia. Unafikiri Mwenyezi maandiko kusema vile ilikuwa ni uongo?
Hamna, sio uongo kabisa.
Sasa wewe kwa nini upande wako kusema eti upande fulani mimi ninaonekana kama nimeasi, upande mwingine hapana? Wewe ni kama ni mcha Mungu, ni mcha Mungu tu. Utafanya kazi ya Mungu.
Asante sana.
Na vipi kuhusiana na masuala ya hapa kwetu, maana naona Punye Comedian kwenye party ya One Day Yes mlifanya vizuri sana, na wapa hongera
Asante sana kaka.
na mabosi zenu, na niliwasiliana nao wakaniambia kwamba nije kuwapa hongera, japokuwa sina kitu chochote kile cha kuwapa, ila tu hongera ni moja kati ya kubwa sana, ili kuwapa nguvu mzidi kuendelea na kazi. Sio yeye tu, mashabiki zenu, mashabiki zetu walinifuata inbox kutoka One Day Yes wakaniambia kwamba Punye Comedian ni wanakupiga na jina gani, wanaweza kucheza kitu ambacho kipo reality, kitu ambacho kipo real, kitu ambacho kinajionyesha. Kwa wakanifuata wakaniambia hivyo, na nikaona so budi nije kuambia Punye Comedian mojawapo ni wewe, niwape kwanza ongera, japokuwa vingine vitafuata, ila kwanza ongera ni moja kati ya kukupa kwanza nguvu.
Asante, tunashukuru kabisa nani kamati ya One Day Yes kuja kutupa hongera. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, na ile ndo kazi yetu. Lazima tuijali, lazima tuwakilishe sisi kama sisi yani. Yeah.
Na vipi kuhusiana na sherehe ya wife, itakuwa ni lini?
Kuhusu sherehe hapo kweli nisidanganya, hatujapangilia. Kwa hiyo itanibidi kwanza nikae na familia pamoja ili tupange jinsi gani.
Party kuwa Na vipi kwenye party ya One Day Yes, ulienjoy au hujaenjoy?
Yeah. Ama kweli tulienjoy kabisa, tulienjoy sana. Ya, tulienjoy. Mungu awabariki kabisa wale wa jamaa.
Usiende kuwa sehemu ya unafiki.
Nzuri sana. Hamna.
Usiende kwenye sehemu ya unafiki. Tunakuja sehemu ya party. Ile party ilikuwa ni party design gani upande wako? Maana kila mtu anasema party ile party ilikuwa nzuri, ilikuwa ni hivi, japo kulikuwa na vibe. Unaweza kutuambia kuna upande fulani mliboa, upande mwingine mliboa, ili watu wajikosoe, maana kuna siku nyingine tena unaweza ukaja party ikawa zaidi ya pale. Ila mkapenda party hii inatakiwa kama iwe kama ile ambayo ilifanyika siku ile. Ila tunataka comment zako siku ile, kitu ambacho kilichokufanya kiliboa ilikuwa ni nini?
Okay, ama kweli kweli ni kweli. Ya, siku ile kilichoboa kwanza mojawapo ni mvua. Dalili ya mvua ilikuwa ni vibaya kabisa sana. Isitoshe kingine waalikwa hawajaja. Sijui ni kwa sababu ya utovu wa mvua, sijui ni nini. Ya, lakini kufuatana na hayo yote, mambo mengine niona yalienda vizuri kabisa, tulikula, tulikunywa, tukastarehe kabisa.
Ilikuwa ni nyinyi tu kujimwaga.
Ni sisi kabisa.
Na vipi kuhusiana na Punye Comedian, nyie mnakuta na jambo lenu au? Maana mimi sijui na bidi niwaulize nyinyi Punye Comedian.
Jambo letu kuhusu nini kaka?
Party nini? Unajua ni kazi zenu.
Kuhusu kazi lazima tufanye kazi kwa sababu tumekwisha kujitosa kwenye mambo mengi. Tumekwisha kufanya mambo mengi ya ajabu, ya aibu, ya kujizalaulisha, lakini itabidi tukomae.
Kipi ambacho unachokiandaa sasa hivi ili watu waseme Punye Comedian ni watu wa design gani umefanya kutokana na ile jambo ambalo ulifanya One Day Yes, ni jambo gani ambalo unaliandaa kwa sasa hivi?
Ya kweli ni kwamba kufuatana na kile kilichotokea pale One Day Yes, yani Mungu atupe uzima kwanza ndo yote. Tunaandaa kitu kikubwa. Yani tunataka kitu kitakapokuja hapo kiwe kitu cha kushangaza kabisa dunia, nchi zote hapa kwetu Afrika. Yani watu waelewe kwamba sisi ni wanani, sisi ni kabila gani, tunataka tuwakilishe yani kabila letu la Wabembe.
Pembe.
Boy.
Nyinyi mmemaliza Bembe Boy.
Ya, hivyo hivyo.
Ukija kwa msanii hapa kwetu, msanii hapa kwenu anamaanisha nini Nyagomeni?
Jana.
Anasemaga bembe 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 to the world.
Yani anataka kumaanisha kwamba Wabembe wote walioko ulimwenguni tujigundue kwenye nafasi yetu. Kwa nini wengine wanaweza, sisi tunabaki nyuma? Kwa hiyo lazima na sisi tujipe imani kwamba ipo siku tutafika.
Na kunakuja kuangalia unakuja kusema Bembe Boy. Bembe Boy maana yake bembe bembe gangster au sio?
Yeah, Bembe boy. Yani vijana wote wa Wabembe yani. Sawa sawa bro.
Ebane, na neno la mwisho kwa mashabiki One Day Yes, neno la mwisho kutoka kwa mabosi wenu kutoka Punye Comedian na kwa mashabiki wa One Day Yes.
Neno moja nawatakieni siku njema, Mungu awajaze baraka na msitutupe jamani. Mtulee kama vile wanenu. Unaona, sisi wote watu. Usijione kwamba upo juu, mwenzako yupo chini, mjali. Ipo siku anaweza akawa juu na wewe ukawa chini. Kwa hiyo maisha ni hivyo, maisha ni mzunguko. Unaona? Maisha yanabadilika kaka. Kwa hiyo jambo la maana tusaidiane. Hali ni mbaya. Kweli kweli.
Na vipi tunataka kupata kitu kimoja kichekesho ambacho watacheka nacho. Hajua siku nyingi tena shamisi. Shamisi lala salama, si unajua tena.
Kweli kama kweli.
Mic ya kwako kaka.
Sawa. Batana bapunye comedian nile mushimi mubula nibo uli bitu biri mu ucho byangine byochoswa kecha mitema yenu na ichangana nayo wateshi ngene lakini imwana mona. Ha? Sawa sawa benu tusangana utikitoke tusangana nenu o YouTube. Mwa eti subscribe oo mwa comment mwa alike bechu batana. Ha? Mwa tuchange mwa ete follows. Unifollow na mimi nitakufollow uniba sawa hii ishie bivyo tina etuli lwarungi. Sawa sawa.
Ungemalizia tu.
Amna bro, hapo tayari.
Bana, watu wa Punye Comedy sana mimi nawakubali.
One Day Yes TV Online. Sisi.